Ikiwa leo ni siku ya sita toka zoezi la sensa ya watu na makazi kuanza Agosti 23 mwaka 2022, serikali wilayani Kiteto mkoani Manyara imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wote wanahesabiwa. Mwenyekiti wa kamati ya sensa ya watu na makazi Kiteto, Mheshimiwa Mbaraka Alhaji Batenga, akiwa tarafa ya Sunya kukagua maendeleo ya zoezi hilo, anasema katika kuhakikisha kuwa wananchi wote wanahesabiwa, kuna namba maalum waliopewa wenye viti wa vitongoji, vijiji na mitaa ya kutoa taarifa kwa makarani wa sensa ili waweze kurejea eneo ambalo wananchi hawajafikiwa.
Hizo zinatoka huko. Sawa sawa. Sawa. Kwa hiyo pigeni kazi tumalize, tusiache mtu. Hata huyu. Hapa ni jambo moja tu ambalo nilikuwa nataka nilizungumze. Nimeagiza tayari, tunatoa namba ya simu ambayo hiyo namba tunawapa wenyeviti wa vitongoji wote. Mwenyekiti wa kitongoji ambaye atakuwa anahisi kuna mtu kabaki, apige hiyo namba ya simu, kwa sababu wakati mwingine unaweza kumruka mtu bila kujua, lakini wenyeviti hao wanajua, na wakati huo tumeshahama kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo wao watakachukua nafanya, tutakuwa tunaye namba ya simu, anapiga. Ukipokea namba ya simu kwamba ukipokea simu yake kwamba kuna mtu kabaki, tunamrudia huyo hata kama ni mmoja. Sawa. Mmeshamaliza kuhesabiwa? Eh? Hamjaona? Hamjahesabiwa? Kati yenu hapa nani amehesabiwa? Wewe unatoka kitongoji gani?
Payian.
Nyote mnatoka kitongoji kimoja? Nyote mko Bwawani?
Ng'urai nikiendaraki siasa.
Ameniambia mzee kwamba Bwawani bado watu hawajafika.
Nikiendaraki siasa.
Kesho wanakuja Bwawani.
Pewa picha.
Tunaenda kuongeza watu wakuja kufanya hii kazi. Sawa? Nashukuru. Jitahidi kuingia kazini mapema na mtuambie mnahitaji nini zaidi, kwa sababu leo tutaleta mafuta yako yatakuja kwa ajili ya pikipiki, tunakwenda tutatafuta pikipiki ili tuongeze watu, lakini na usafiri. Najua haya maeneo nafahamu, ndani kule ni mbali sana. Sawa. Na
Kula na mimi foto hapa.
wewe unatengeneza pikipiki, si ndio? Yote hapa mmehesabiwa.
Nimesha hata mimi. Rafiki, kula foto na mimi. Mbona mimi ndio mimi iko hapo ya chamu. Naonekana nakula foto. Baadaye kwa malizo wacha iko mimi.
Lakini wanakumbuka kwamba kwako bado.
Ah, iko baadaye taarifa. Oh.
Hamna shida. Yao yameisha.
Uli
Tutapeana taarifa kuhusu gani?
Bwana wana kubini silent.
Na hii ni Mudisha TV. Usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Jina langu ni Mohamed Amadi.